Au ya mbuzi au miti inachongwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kichana akimpatia yule Lubaide ambaye kwamba ni Yahudi mfanyikazi yake, akimchana nyele kama vile saluni. Fahamu? Sasa alikuwa akimchana nyele ile itwa mishwa na mishakwa, yani ni nyele ziko ndani ya chanuo. Yule Yahudi alichukua kile chanuo akaenda na zile nyele, akaenda akafanya mambo yake, akazichukua akazifunga, akazitia ndani ya maji ya kisima, akaziweka na mawe. Hapa kuna kitu kinaendelea, lakini tutakuja tukifika katika Suratul Falaq tutaelezea undani. Huu ndio uchawi aliofanywa Mtume, yani asiweze kulala na wake zake. Sasa ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa wenye kuelezea wapokezi waliopokea maneno haya wanasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwake ilikuwa akilala kwa mke wake, akiamka yeye Mtume anafili kana kwamba amelala amefanya jimai na mke wake. Ukiwa umeoa katika ndoa au umeolewa, huwa kuna afya fulani unaisikia wakati ukifanya kile kitendo cha ndoa, na ndiyo mwanamke hafai kuketi mbali na mumewe kwa muda fulani. Wenyewe wakasema miezi 6. Kama hii miezi Mtume alikuwa mgonjwa, ilikuwa ni miezi 6, hakulala na wake zake wote. Kila akienda kwa mke huyu, akienda kwa huyu, huyu afikiri labda amelala na yule amechoka ama nini. Wanawake wajua wanafikiria mambo mengi, wanajua labda mume wangu amechoka au mume wangu labda ametoka kwa mke fulani amechoka. Lakini sasa kila muda ikiketi, kila muda ukipita, kila wiki, kila mwezi, mwanamke anafikiria mengine, haiwezekani. Mbona wakati ule alikuwa akifanya hivi, mbona sasa haiwezekani? Hawa wanawake fikra zao kubwa wakaja nazo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jambo jipya, labda kashapata mrembo mpya. Hasa na Aisha alikuwa na wivu design hiyo, na Aisha ilifikia wakati wajua, alikuwa watu washajua kuna mtume katumilizwa upande wa Maka au Madina, yuko Madina, sawa. Kwa hivyo wageni wanakuja kutoka mbali kuja kumshuhudia huyo mtume ni yupi. Sasa alikuwa akija kina mama, wasichana, wanampenda jua ni mtume, na kila mtu anataka kuolewa nani na mtume. Sasa na Aisha wivu wake kwa kija wageni kama vile akiangalia wale wageni anajua yes, kuna warembo hapa Kiyahudi wakuja, ndio maana Mtume hayupo, nendezeni. Kwa sababu ajua mtume akiona na msichana akimpenda huwa ni tunu kwake yeye, anachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam awache. Basi hiyo bahati haipati mimi. Unafahamu? Kwa hivyo wanawake ilifika hadi yani mpaka akajua huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata mke mwingine, wakaanza kumkereketa kila.